Pambe sio pambe. Na kama kulikuwa kuna ex basi mwambieni mali yake ishaliwa. DJ wangu, DJ Tashi, nipe vitu tuwai. Haya, karibuni tucheze na bi harusi. Wakina mama, pambe sio pambe. Wenzako wanacheza umekaa pembeni, kumaanisha nini? Habari ndio hiyo. Jamani, mmeona mtoto wa kike, mtoto mjini amependeza, pambe na gauni lake, amenoga hajanoga? Pambe sio pambe. Mtoto wa kike ukiwa na shughuli, raha yake kunoga. Sio swaiba yangu unakuja kwenye shughuli usiku kwa vyombo umevaa gauni kama gunia inahusu. Hiyo ndo raha yake, kunoga. La kwanza sio kufurahia ndoa, la kwanza kufurahia kunoga. Watu watanionaje kwenye shughuli? Wakina mama wote wote. So wenzangu na mie vichwa kama chikichi. Alivaliki wigi wala lesi wigi wala wivingi. Chezea. Haya jamani, kama mlivyomwona bi harusi wetu mtarajiwa amenoga, amependeza, mimi mwenyewe nimeenjoy. Kaka yangu nitasema baadaye, nikisema sasa hivi nitaonekana huyu bwana anabwaga sana, lakini tutazungumza baadaye mengineyo. Lakini bila kupoteza wakati, naomba shughuli yetu tuiweke mbele ya Mwenyezi Mungu. Naomba tumkaribishe yule mama ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kutufungulia shughuli yetu jioni ya leo.
Na sala ama dua ama maombi ili mambo yaweze kwenda vizuri, mambo yaweze kwenda mujalabu kama tulivyoweza kuipanga. Mama Egi wa kweli popote ulipo. Mama Egi upo? Haya, habari ndio hiyo. Karibu Mama Egi, jiachie. Naomba mwekee nyimbo ya dini. No, ya Kikristo hii. Ya Kikristo. Wa Kristo sie. Naitwa Geoffrey. Mimi naitwa Geoffrey. Haya, karibu Egi, Mama Egi. Asante. Mama Egi ndio. Nilijua msimamizi wa bibi harusi. Maana sio kwa kupendeza huko. Jamani amependeza Mama Egi jamani, tafadhali pigeni makofi na vigelegele Mama Egi wa kweli. Hapana chezea. Haya, Mama Egi karibu tufungulie kwa sala. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa kumheshimu Mungu tunaomba tusimame. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu mtakatifu, ketia mahali pa juu palipoinuka. Tuna kila sababu ya kusema asante kwa ajili ya jioni ya leo ambayo Bwana umeifanya, ambao Mungu mtakatifu hatukuweza kufikiri kwa akili za kibinadamu kwamba siku hii ingefika, lakini kwa kweli ni Mungu unayeweza mambo yote. Baba, tunasema asante, tunakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo, kwa ajili ya ndugu yetu, binti yetu Flora, ambao Mungu mtakatifu tunasherekea kwa ajili ya usiku wake wa vyombo. Baba, tazama e Mfalme, tunajua pasipo sisi hatuwezi kitu chochote, nasi tunakabidhi shughuli hii mikononi mwako Bwana, ukatamalaki na kutawala mahali hapa. Uweza wako na nguvu zako Bwana zikatamalaki mahali hapa e Mfalme, kwa kuwa wewe ni Mungu unayeweza mambo yote katika yote, nasi tunakabidhi mambo haya yote mikononi mwako, tukikabidhi kila mmoja mmoja, tukikabidhi Baba Mfalme hata zawadi zote ambazo binti yetu atazipokea usiku wa leo, maana Bwana tunajua katika zawadi kuna mambo mengi yanafanyika, lakini tunajua wewe ni Mungu unaishi milele. Tunaziachilia hizo zawadi mikononi mwako, nikizitakasa hizo zawadi zote na kuzibariki kwa jina lako takatifu na kwa damu yako Yesu Kristo, ikaendelee kutamalaki na kunena mema e Mfalme, kwa ajili ya jioni ya leo, na kila mmoja mmoja tunamwachilia mikononi mwako Mfalme. Wewe Bwana ukatawala na kutamalaki mahali hapa. Tunakabidhi sherehe yetu mikononi mwako, maana tunajua kwako ndiko kwenye usalama. Sante Bwana Yesu, tunakushukuru, tunakutukuza. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, tunaomba tukisema amen. Amen.
Haya mama, usiondoke, tulia hapo hapo kama moja. Simama hivyo hivyo. Tafadhali mpigeni tena makofi tena vigelegele Mama Egi. Kama wewe ulikuwa unasikiliza maombi kusema ame, sasa hivi sema amina. Sema amina. Hivi mji mpya kuna kanisa huko? Kama lipo basi naomba mama kuanzia leo apewe mama mchungaji. Liko vizuri. Na kwa maana hiyo basi naomba wakina mama wote tuje kumtoa huyu mama, maana yuko vizuri kwa maombi. Studio nipe vitu. Haya kina mama njoni tumchukue. Twende. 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 Hakuna Mungu kama wewe. Sema.
Chezea. Huyu ni